Namibia imemchagua rais wake wa kwanza mwanamke, Netumbo Nandi-Ndaitwah mwenye umri wa miaka 72, ambaye ni makamu wa rais wa sasa kutoka chama tawala. Nandi-Ndaitwah amechaguliwa kuwa rais wa kwanza mwanamke katika historia ya Namibia katika duru ya kwanza kwa kupata asilimia 57.31 ya kura. Makamu huyo wa rais kwa jina la utani NNN amegombea kwa chama cha SWAPO ambacho kimetawala nchi hiyo yenye utajiri wa madini tangu uhuru wake miaka 34 iliyopita. Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Independent Patriots for Change IPC Panduleni Itula mwenye umri wa miaka 67 anakuja nyuma kwa asilimia 25.50 tu ya kura. Hii ni kulingana na matokeo yaliyotangazwa siku ya Jumanne jioni na tume ya uchaguzi.
We went down. I was disappointed.
Katika hotuba yake ya kutoa shukran, Netumbo Nandi-Ndaitwah ameahidi kutimiza ahadi zake, haswa kuunda nafasi za kazi 250,000 katika miaka 5. Katika nchi hiyo yenye wakazi milioni 3, ukosefu wa ajira huathiri karibu nusu ya vijana. Hii ni kulingana na takwimu rasmi za hivi punde za mwaka 2018.
Honor and with a sense of responsibility that I have accepted.
Rais mteule pia ameahidi kuvutia wawekezaji kutoka nje. Namibia, mojawapo ya nchi zinazoongoza kwa ugavi wa uranium duniani, pia ni nchi ya pili isiyo na usawa duniani kulingana na Benki ya Dunia. Wakati wa kampeni yake, Netumbo Nandi-Ndaitwah aliangazia umri wake na uzoefu kama dhamana ya hekima na utulivu. Binti wa mchungaji wa Kianglikana anatetea maadili ya kihafidhina akiunga mkono kwa mfano sheria ya kuzuia mimba. Mtu mmoja katika harakati za kupigania uhuru dhidi ya ulezi wa Afrika Kusini na utawala wake wa kibaguzi, Netumbo Nandi-Ndaitwah alijifunza somo lake ndani ya shirika la vijana la chama cha kikomunisti cha Sovieti. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.
I strongly feel proud and tall as a leader and the vice president of SWAPO Party and your presidential candidate, because we have arrived at a point where we can look back and be proud of the long journey we have worked over the past few weeks.